Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unatufuatilia katika chaneli yetu ya Nurr Al-Islamiyya. Tupo katika Almadrasa Munawwarat ambayo inapatikana Kwale Miburani. Tumeingia katika madrasa hii kwa sababu ilikuwa imeishia hatua ya foundation na ilikuwa inahitaji ukanda, na ukanda huu unauona leo ndio umepigwa huu, bado uko mbichi, kwa sababu kila hatua ambayo tunafika tunatoa taarifa. Huu ukanda ambao unauona huu umegharimu pesa nyingi sana, na pesa hizo ambazo zimegharimu hapa zimetolewa na Waislamu. Yule kachangia 1000, yule kachangia 2000. Lakini ndugu yangu Muislamu, bado madrasa inahitaji sadaka yako ndugu yangu Muislamu, njoo uwekeze, njoo uwekeze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almalu mali, Allah anasema mali ni mali yangu, walijannatu jannati, na pepo ni pepo yangu, wa antum ibadi, na nyinyi ni waja wangu. Ya ibadi, enyi waja wangu, ishtaru lijannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe ni mpenzi wa Allah, ikiwa wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad, ikiwa wewe ni mpenzi wa Qur'an na unaamini Qur'an ndiyo mtetezi wako na Qur'an unaamini kuwa ndiyo mwombezi wako, njoo uwekeze ndugu yangu Muislamu. Tumefikia hatua hii unayoiona hapa, lakini bado huu ukanda unauona, kuna sehemu ambazo kuwa bado hazijamaliza, vifaa vimemaliza, ikiwemo kokoto, lakini alhamdulillah kuna mtu ambaye vile vile amepigiwa simu na mwalimu wa madrasa kwa ajili ya kumkopesha kokoto. Kokoto zimefika alhamdulillah, lakini bado kuna hitaji polo za saruji takribani polo 16 kwa ajili ya kumalizia ukanda, ambao ukitoka ukanda hapa ndiyo kwanza inakuja hatua ya kunyanyua tofali. Kwa hiyo madrasa kama unavyoona hapa ni madrasa ambayo ina wanafunzi 455, 455. Wanafunzi hawa wanasoma katika nje, wengine wanasoma katika kibanda kile ambacho unachokiona, kile kibanda unachokiona kile ndicho anachosoma. Lakini madrasa hii leo imefikia hatua hii, lakini bado inahitaji sadaka yako kama unavyoona hapa. Leo hii foundation nini, ukanda huu umeishia hapa. Naam, kama unavyoona hapo, hatua hiyo inahitaji sadaka zako ndugu yangu Muislamu, njoo uwekeze. Bado kama unavyoona hii hatua humo mote mnahitaji kutiwa kokoto humo, zege humo, kama unavyoona, kama unavyoona hii yote hiyo hii yote hii. Naam, huu ni mchanga ambao umebakia kidogo mno. Nondo kwa ukanda huu zimenyooshwa zote, zimebakia hizi, na alhamdulillah kwenye ukanda nondo zimetosha kwenye ukanda. Hapa tumo ndani ya chumba ambacho kuwa wanafunzi wale madrasa Munawwarati wanasoma, walikuwa wanasomea. Hebu angalia chumba hichi, wanasoma wanafunzi 455 kweli. Wengine huwa wanatumia sehemu hiyo unavyoiona hii, huu chororo huu unauona huu tunaopita hapa ndio huwa wanatumia hapa. Naam. Mwalimu Harith, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama leo tusichukue muda mrefu, lakini kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuwaeleza Waislamu, inshallah wanakusikiliza Waislamu.
Haya, mimi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili naomba kwa Waislamu wenzangu wote, kama hali ambavyo kwamba umeiona hapa, tumefikia hatua hiyo hapo ya zege, lakini bado tumekwama tukiwa hatuna saruji, hatuna kokoto, lakini vile vile hata mchanga bado unahitajika. Kwa hiyo tunaomba Waislamu waweze kujitokeza kwa hatua iliyobakisha tuweze kumalizia hatua hii.
Naam.
Na ndio.
Inshallah. Jamani, ndio mnasikia hiyo, mwalimu anaomba Watu wajitokeze kwa ajili ya kutoa sadaka, na hili ni jukumu letu Waislamu, tusijisahau. Kuna wakati mtu atatamani apewe sekunde moja tu ili aje atoe zaka, aje atoe sadaka. Mwenyezi Mungu anasema fa asadaka wa akum mina salihin. Fursa ndiyo hii. Unaposikia kuna jambo kama hili, hususan jambo ambalo ni la Qur'ani. Qur'ani ni nuru ala nur. Qur'ani ndiyo taa katika kaburi, ndiyo ambayo wewe ukifika ndani ya kaburi inakuwa ni rafiki yako, unaliwaza na kupiga story, unapiga story. Kwa inshallah ndugu yangu Muislamu, njoo uwekeze hapa kama unavyoona. Ni madrasa ambayo ina changamoto kubwa, lakini biidhnillah inshallah, hapo unapoona ni sadaka za Waislamu. Yule katoa shilingi 1000, 2000, yule katoa hivi hichi, yule katoa hichi. Kwa inshallah tunakuomba na wewe ambaye bado inawezekana pengine umetoa, lakini si vibaya kuja kuongeza, kwa sababu hapa tunashindana katika ibada. Mwenyezi Mungu anasema faliyatana fasilimutana fisun, watu washindane katika mambo ya kheri. Sayyidina Umar radhiallahu anhu walikuwa wakishindana na Sayyidina Abubakari radhiallahu anhu, maswahaba Mtume Muhammad, maswahaba ambao tayari walikuwa wameshabashiriwa pepo, lakini walikuwa wanashindana. Kwa hiyo njoo ndugu yangu Muislam, Almadrasa Munawwarati ambayo inapatikana Kwale Miburani, na namba ambayo kuwa unaweza ukawasiliana na mwalimu moja kwa moja
0772 21 9 29 42.
0772 21 29 42, ambayo namba hiyo unampata mwalimu moja kwa moja ikiwa unataka kuingiza sadaka yako, ikiwa vile vile kuna sadaka ambayo unataka uiwasilishe, basi unaweza kuwasiliana naye alafu vipi ataweza kukuelekeza mpaka inafika inshallah. Mimi ambaye nakuletea habari hii Ustadh Othman ibn Ali ibn Othmani, sina zaidi isipokuwa nikutakie kila la kheri inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasema mkono kwa mkono mpaka peponi.